Naam, hapa Marekani Rais Donald Trump kwa mara nyingine ametetea mawasiliano yake ya simu na rais wa Ukraine yaliyopelekea kuanza uchunguzi unaoweza kupelekea kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani. Katika mahojiano kwenye kipindi cha televisheni cha Hannity cha kituo cha Fox News, Trump amesema Wademokrat wanataka aondolewe madarakani kwa sababu ukusanyaji wa maoni unaonyesha kwamba atashinda muhula mwingine madarakani.
To me, the word impeachment is a dirty, disgusting word.
Kwangu mimi neno kuondolewa madarakani ni chafu, mbaya sana. Sioni sababu ya kuondolewa. Wanataka kuniondoa kwa sababu wanaangalia kura za maoni, wanaona uchambuzi unaonyesha kuwa Trump anashinda katika matukio yote matatu. Trump anashinda kirahisi.
Wakati huo huo, Trump ametoa wito kwa Warepublican kuchukua msimamo mkali dhidi ya hatua ya kutaka kumwondoa madarakani. Haya yanatokea huku Rais Trump akiwa anakabiliwa na migogoro ya kisiasa ndani na nje ya nchi. Katika siku chache zilizopita, Trump amekuwa akikabiliwa pia na shutuma kutoka kwa Warepublican wenzake kufuatia uamuzi wake wa kuondoa wanajeshi wa Syria. Mwandishi wa VOA Jim Malone anatuarifu zaidi katika taarifa hii inayosimuliwa hapa na BMJ Muriithi.
Rais Donald Trump akizungumza kwenye ikulu anatetea hatua yake ya kuwaondoa wanajeshi wa Marekani nchini Syria.
Supposed to be there for 30 days. We stayed for 10 years, and it's time for us to come home.
Tulitakiwa kuwa kule kwa siku 30, lakini tulikaa miaka 10.
We're not a policing agent, and it's time for us to come home.
Wakati umefika kwa wanajeshi wetu kurudi nyumbani.
But we're working Turkey, we're working with talking to everybody in the area.
Sisi sio polisi, na sasa ni wakati ufaao kurejea nyumbani.
Trump tayari alikuwa anapambana na jaribio linaloongozwa na Wademokrat la kutaka kumfungulia mashtaka ya kumng'oa mamlakani ambalo lilichochewa na ombi lake kwa Ukraine akitaka imchunguze mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden na mwanawe wa kiume.
Impeachment.
Kufunguliwa mashtaka ya kutaka kuniondoa, sikudhani ningesikia maneno hayo kuhusu mimi. Nilisema siku ile nyingine kwamba impeachment ni neno chafu, kwangu mimi ni neno chafu.
Huku Trump akikabiliwa na uwezekano wa kufunguliwa mashtaka ya kutaka kumuondoa madarakani, wasiwasi ulitanda wakati wa mkutano wa Wademokrati katika ikulu ya Marekani kujadili hali ilivyo nchini Syria. Mmoja wao alikuwa ni mbunge wa muda mrefu Steny Hoyer.
I have served with 6 presidents. I have been in many, many, many meetings like this.
Nimehudumu chini ya marais 6. Nimekuwa kwenye mikutano mingi sana ya aina hii, lakini sijawahi kumwona rais aliyedhalilisha mhimili mwingine wa serikali ya Marekani kama alivyofanya Trump.
Never have I seen a president treat so disrespectfully.
Pande zote mbili za mchakato huu wa kutaka kumfungulia Trump mashtaka ya kumwondoa zinatazama kwa karibu maoni ya umma kama anavyoeleza William Galston.
Republicans have to be very careful not to be seen as defending the indefensible.
Kwa kweli Warepublican ni sharti wawe waangalifu sana, wasije wakaonekana kama wanamtetea mtu ambaye hafai kutetewa. Na iwapo watachukua msimamo kwamba rais hakufanya kosa lolote, nafikiri watapoteza uungwaji mkono kwa Wamarekani.
And if they take the position of denying that the president did anything wrong,
Licha ya jinsi mchakato huu utakavyomalizika, kuna uwezekano mkubwa wa kuongezeka kwa mgawanyiko baina ya Wamarekani kama anavyosema Thomas Schwartz.
It will probably polarize the country even more. I think we have a very divided country in a way similar to what you saw in 1999 and 2000 after the Clinton impeachment and the divisive election in 2000.
Kufikia sasa amevunja vigezo vya ustaarabu vya marais wote 44 kabla yake. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kitu ambacho rais huyu hawezi kukifanya. Labda utaigawanya nchi hata zaidi. Nafikiri tutakuwa na nchi iliyogawanyika sana, sawa na kile tulichokiona mnamo miaka 1999 na 2000 baada ya kumfungulia mashtaka ya kutaka kumwondoa Rais Clinton na uchaguzi uliokuwa na mgawanyiko wa mwaka 2000.
Haya yote yanajiri huku Marekani ikijitayarisha kwa uchaguzi wa urais wa mwaka ujao. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.